Shirika la Viwango Tanzania TBS limezuia uuzaji wa mabati ya Supreme ambayo yanaingizwa nchini na kampuni ya Unimetals East Africa Limited kutoka India baada ya kutilia shaka ubora wake. Taarifa ya Peter Shadrack inasomwa hapa studio.
Afisa wa viwango wa shirika hilo Cyril Kimario amesema baada ya TBS kupata taarifa juu ya uwepo wa mabati hayo sokoni, ulichukua sampuli na kwenda kuzipima kwenye maabara za shirika hilo na kubaini kuwa sampuli hizo zipo chini ya kiwango. Hata hivyo, ofisa huyo amesema chini ya utaratibu wa shirika hilo kukagua bidhaa zinakotoka kabla ya kusafirishwa kuja nchini, wakala wa TBS nchini India amethibitisha ubora wa mabati hayo. Amesema kwa hali hiyo TBS inalazimika kufanya uchunguzi ili kubaini iwapo kuna udanganyifu kati ya pande hizo mbili, wakati huo bidhaa hizo zikiwa zimezuia kuingia sokoni hadi itakapotangazwa vinginevyo.
Hapa leo hii tuna mzigo wa mabati ambao umefanyiwa surveillance ukagundulika haukidhi ubora kulingana na kiwango cha Kitanzania. Huu mzigo umetoka India ukaimportiwa na kampuni ya Unimetals East Africa.
Your TBS department approves my material. Yes, it is as per the quality and as per our partner's inspection certificate. Then my material comes out in the warehouse. Same material, you are denying it. So is it your fault or is it TBS or is it your partners who are cheating you?
Maafisa hao wa TBS wamefunga ghala la kampuni hiyo likiwa na jumla ya bando 15,000 za mabati ya geji tofauti. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Kibwana Dachi.